Huyu jamaa hapa watu wengi sana wanaamini kwamba ana mapungufu ya akili, kwamba ni mwendawazimu. Lakini kupitia uendawazimu wake ndio mwendawazimu wa kwanza Tanzania ambaye anamiliki simu na kuweza kuchafua viongozi wa dini. Ndio mwendawazimu wa kwanza ambaye anamiliki simu, anajua Instagram, anajua Facebook na kuweza kuchafua imani za watu. Ndio mwendawazimu wa kwanza ambaye anashika simu na anajua mpangilio wa viongozi wa serikali na nafasi zao na kuweza kuwakashifu. Ndio mwendawazimu wa kwanza ambaye anawajua polisi na nafasi zao. Huenda hata wewe mzima au mimi na wewe mzima tusiweze kujua. Sasa mimi nadhani Tanzania tuna madaktari wengi sana. Wangetusaidia huyu kama kweli ana matatizo ya akili au ni chizi. Mirembe ipo, hospitali zipo nyingi ambazo zinahitaji watu kama hao kwa msaada binafsi. Kwa hiyo wangetusaidia kumpeleka tu akaungane na wenzake Mirembe, akakae huko kwa msaada binafsi ambao inaweza kumsaidia ili akirudi kwenye jamii labda akipata matibabu anaweza kuja kuwa sawa. Kwa sababu tunaweza tukamuita tukamuona ni chizi, lakini akatumika kuharibu jamii kwa uchizi wake huo. Kuna watu ambao hawapotezi, yani kila kitu kwao ni fursa. Yani uchizi wa mtu kwa watu wengine pia ni fursa. Anaweza akawa chizi lakini anajua kuposti, anajua kuongea, anajua mitandao ya kijamii. Kuna mtu ana ujumbe wake au ana dhamira yake fulani anahitaji kuifikisha kwenye jamii, kwa sababu anaogopa vyombo vya ulinzi na usalama, akamtumia chizi huyu huyu kufikisha nia ovu au mambo potofu kwenye jamii. Kuna watoto ambao wanashika simu sasa hivi. Kuna watu ambao wanawahi kuamini. Hawa watoto ambao wanashika simu, wanaperuzi Instagram, wanapita Instagram, wanajifunza nini kwa huyu? Hawatotambua kama huyu ni chizi. Tena alienda mbali zaidi au anaenda mbali zaidi, anazidi kujipa cheo cha umungu. Ni kukashifu imani za watu. Japo kila mtu ana imani yake. Anaanza kukashifu mpaka viongozi wa dini na kuwakosea baadhi ya watu. Japo watu wanasema kwamba ni chizi. Kwa hiyo uchizi wake huu anaweza akatumiwa kama daraja. Ni vyema zaidi kwa msaada, kwa ushauri wangu mimi na maoni yangu mimi, huyu angeenda akapelekwa Mirembe ili akakaa na watu ambao wenye mapungufu ya akili kwa lengo la kupata matibabu mpaka pale atapokuwa sawa. Kwa sababu uchizi analipa wifi, analipa nyumba, hizo pesa anazitoa wapi? Hilo ndio la kujiuliza.